Uhamasishaji ambao umeweza kupatikana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuweza kuweka ahadi ya zaidi ya shilingi milioni 500 kwa Taifa Stars katika michuano ambayo kuweza kuqualify katika AFCON ya Morocco, ambapo bila shaka katika kundi ambalo Taifa Stars lililopo, bila shaka wameendelea kuweza kuipa heshima Tanzania na kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Guinea kwa magoli 2-1, ikiwa ni sehemu kubwa kabisa ambapo comeback ya hali ya juu sana, na goli la Feisal Salum Abdallah Feitoto Zanzibar Finest likiwa limekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya kuipa nguvu Taifa Stars, na wote kwa wote, naweza kasema kabisa kwamba Taifa Stars imeweza kuunganishwa vyema kabisa kwa vijana wawili ambao wanatokea Zanzibar. Nikianza na Feisal Salum Abdallah, lakini pia bila kumsahau pia kama kawaida mzee wa simu zinaita Mudathir Yahya basi kwa kuweza kumalizia kuipachika bao la pili, lakini pia bao la ushindi ambalo limeendelea kuwa ni gumzo na kinara kabisa na kuweza kuwafanya waendelee kuwa ni vinara katika kundi lao, ambao bila shaka sasa nafikiri kwa nafasi pekee kabisa, Ethiopia, Congo, lakini hapo na Guinea ambalo kundi lao akiwa na timu nne sasa ikizidi kuonekana kabisa mpaka sasa hivi Taifa Stars akiwa anaongoza kundi, lakini akiwa anafuatiwa na Congo DRC, na hapo pia mwisho siku anayefuatia ni Ethiopia ambaye ana alama moja, lakini wa mwisho kabisa ni Guinea ambaye hana pointi kabisa, ikiwa ni mechi ya pili, na hii imekuwa ni sehemu kubwa ya kuendelea kuwapa hamasa, maanake katika mechi inayofuata Tanzania inawezekana, Tanzania kuweza kuibuka kinara wa kundi inawezekana, hakuna linaloshindikana. Ukiwa kama mdau wa soka, basi tukutane kwenye comment. Lakini kwa siku ya leo, basi bila shaka watu wengi wameweza kufarijika na ushindi mnono wa Taifa Stars dhidi ya Guinea mabao 2-1. Hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.